Piga na tumeongoza tena.
Meanwhile, the Anglican Church of Kenya now wants an immediate end to widespread abductions being witnessed in the country. Speaking in Nairobi a few hours ago, the Archbishop of the Anglican Church of Kenya, Jackson Ole Sapit, also called for the release of all Kenyans arrested during the protests. The ACK boss made a passionate appeal to protesting youth to embrace the dialogue approach suggested by the government in addressing their issues.
Tumeshangazwa sana na hali ya polisi kutumia nguvu zaidi na kuua na kushika watu bila sababu ya kutosha, na zile ambazo watu wanachukuliwa moja moja, na tunasema hayo yote lazima ikome na tupatie nafasi nchi iweze kutulia na tupate nafasi ya kuweza kuangazia siku zilizo mbele yetu. Tunasema hapana kwa yale ambayo inatekelezwa hasa mauaji ya kinyama including zile za Mukuru kwa Njenga, zile mili ambazo zimepatikana katika sehemu hiyo. Tunasema hapana kwa mambo yote ambayo inahatarisha maisha ya nchi yetu.
On matters health, the national government is in a rush to end malaria prevalence in the country by 2030. According to the Public Health and Professional Standards, PS Mary